Amepata fursa ya kupewa kitabu kwa mkono wa kulia. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Mwenyezi Mungu anasema fahuwa fi ishatin radhiya, ataishi kwa maisha mazuri ya kupendeza sana, ya kuridhisha sana. Fahuwa fi ishatin radhiya fi jannatin, atawekwa janna aliya, pepo ya juu. Fi jannatin aliya qutufuha daniya kulu washrabu hanian. Allahu akbar. Watawaambia kuleni, kunywa, tamattau, furaha pekee ndani ya pepo kwa sababu ya yale matendo mazuri mlifanya pale duniani. Wa amma man utiya kitabahu bishimali, alafu mtu wa pili ni yupi? Huyu ambaye watampa kitabu chake kupitia mkono wa left, kushoto. Fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, asema wallahi lao ningekuwa sipewe hata kitabu hiki. Kama vile mtoto akienda kuchukua ripoti wakampa ripoti mbaya, anasema lao hata singepata hii ripoti mbaya hivi. Na ndio vile siku ya Kiyama mambo atakuwa hivyo Waislamu. Sawa. Ya laitani lam uta kitabia, lao ningekuwa hata hii kitabu sipati kitabu hiki kibaya sana, kimejaa madhambi tu. Walam adri ma hisabia, lau ningekuwa hata sijui hisabu yangu, sijui nini hisabu yangu, sitaki kujua hata. Ya laitaha kanat alqadhiya. Lakini haya maneno yote mtu atazungumza hatamsaidia kitu chochote, itakuwa finish, wamesha qada, qudhiya al-amru, itakuwa imeshamalizika. Ikiwa yani ndio vitendo vyako ulifanya, hauwezi kukwepa, lazima uvikute. Allahu musta'an. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni wale waja wanakumbuka kufanya istighfar sana, kufanya tauba, na vile tukifufuliwa tupewe vitabu vyetu kupitia mikono ya kulia. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wayuhasibu Allahu al-khalqa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataanza kufanya hisabu sasa, kuhisabia vitu vyetu tulifanya, vitendo vyetu. Mwenyezi Mungu anaanza kufanya hisabu. Wayakhlu bi'abdihi al-mu'mini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu akbar, kutakuwa kitu kinaitwa khulwa, al-khulwatu baina Allah wa 'abdihi. Mwenyezi Mungu atakuwa na wewe mwenye anaenda kuhisabia, mtakuwa wawili, hamna watatu. Na ndio sababu Mtume alisema ndani ya hadithi, ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu Allahu azza wa jalla, hamna mtu yeyote miongoni mwenu isipokuwa Mwenyezi Mungu atazungumza naye siku ya Kiyama. Walaysa bainahu wa bainahu turjuman, na baina yake na baina ya Mwenyezi Mungu hatakuwa translator yani sasa yani mtu wa kukufafanulia kwa kuwa yeye utasema hiki hii lugha siielewi. Kila mtu atazungumza na Mwenyezi Mungu wake Subhanahu wa Ta'ala. Walaysa bainahu wa bainahu tarjuman, haitakuwa kule translator, haipo. Bila mtu akienda kwamba visa kwenda Marekani, unakuta pale mtu anaenda kufanyia translation pale, hamna mambo ya translation, wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama, mtu atajaribu kutizama kulia, hataona kitu chochote isipokuwa vitendo vyako ulifanya vizuri, sio vizuri, vipo pale kulia. Wayanzuru ashama minhu fala yara illa ma qaddama, na mtu atatizama left, kushoto, hataona kitu chochote isipokuwa kile ambacho alifanya, ikiwa ni madhambi atakuwa pale. Wayanzuru tilqaa wajhihi, mtu akitizama mbele yake, fala yara illa annar, hataona kitu chochote, fala yanzur illa annar, isipokuwa ataona moto. Moto wa jahannam utakuwa uko pale unangojea watu ambao Mwenyezi Mungu aliwaandikia kwamba wataingia pale. Mtume akasema fattaqu nnar, ogopeni moto wa jahannam, walau bishaqi tamra, hata ikiwa ni kutoa sadaka ya nisfu ya tamra. Tamra unaiona tena, ukitoa tu nisfu ya half toa, lakini ikuepushe na moto wa jahannam, kwa sababu ni mkali sana Waislamu. Tayib, wayuhasibu Allahu al-khalq, Mwenyezi Mungu ataanza kutuhesabia. Wayakhlu bi'abdihi al-mu'min, na Mwenyezi Mungu atakuwa na dialogue, hiwar Kuzungumza na mja wake wawili, hamna mtu watatu. Hadithi nyingine inasema yadau Allahu ala abdihi kanafa, ay sitr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweka kwa mja wake amweke kanafa. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazungumza na wewe na hamna mtu watatu na atasikia yani hiwar, dialogue baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aanze kukukumbusha madhambi yako. Tadhkuru yawma kadha wa kadha, unakumbuka siku hii na hii ulienda pale ukafanya kile dhambi hii, unalikumbuka? Useme hii ya Allah, hii ya Rabb, wallahi nakumbuka. Unakumbuka na hii siku ilifanya tauba? Nakumbuka ya Allah. Mwenyezi Mungu akwambia nilikusamehe. Aanze kukukumbusha, unakumbuka na hii siku ambayo umenifanyia hivi na hivi? Useme naam ya Rabb. Unakumbuka na hii siku ulifanya tauba? Naam. Mwenyezi Mungu anasema faqad ghafartu lak, nilikusamehe. Mwenyezi Mungu akasema hata ukiendelea kuniafu, kunifanyia madhambi, ukakumbuka kufanya tauba, wallahi ningekusamehe hata leo. Na hadithi inasema kwamba Mwenyezi Mungu ataendelea kumkumbusha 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 mpaka akamwambie hata kuna haya madhambi na haya na haya wewe ulisahau, wallahi Mwenyezi Mungu anakuwa anakukumbusha, nilikufanyia sitr duniani, wa aghfiruha laka al-yawm, na leo naenda kukusamehe haya madhambi. Subhanallah, huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii itakuwa ni dialogue baina ya Allah na mja. Fayukarriruhu bidhunubi kama wusifa dhalika fil kitabi wa sunna. Mwenyezi Mungu sasa ndio vile atakukumbusha yale madhambi na utayakubali, kama vile hadithi zilikuja zinazungumzia haya maneno. Wa amma al-kuffar, lakini wale ambao walikuwa hawamwamini Allah, fala yuhasabuna muhasabatan man tuzanu hasanatuhu wa sayiatuhu, hawatahesabiwa kama waumini. Yani watu makafiri hawatahesabiwa kama waumini. Waumini watahesabiwa jambo kwa jambo, lakini mtu ambaye alikufa kafiri hawezi kuhesabiwa hivi, lakini atafanyiwa hisabu, lakini sio kama ile hisabu ya Waislamu. Fa innahum la hasanata lahum, kwa sababu hawana matendo mazuri ambayo yani watakuja nayo. Najua kuna Waislamu ambao wanasema, lakini shekhe, mbona kuna wakafiri ambao tunajua sio Waislamu, lakini wanasaidia sana, wanajengea watu sana, wanatoa sana pesa kusaidia watu, kulisha watu. Hivi kweli kwa nini unasema watakuja hawana vitendo vizuri? Hivi vitendo vizuri vyote wanafanya hapa duniani, malipo yao ni hapa duniani, malipo yao ni hapa duniani. Ndio sababu unaweza kuwa na mtu ambaye sio Muislamu lakini anaishi vizuri kukushinda wewe Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza kumlipia hapa, lakini siku ya akhira la hadha lahum, hatakuwa na nasibu yoyote, hatakuwa na sehemu yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Miftah ya kuingia peponi, yani funguo ya kuingia pepo, la ilaha illa Allah. Mtu akifariki hana la ilaha illa Allah, huwa hatauliza kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malipo yake ni hapa duniani, lakini akhera hana kitu chochote. Naam. Fa innahum la hasanata lahum walakin tu'addadu a'maluhum wa tuhsa, lakini Mwenyezi Mungu atakuwa aliwaandikia vitendo vyao pia nao, na vinajulikana vitendo walifanya vyote. Fayuqafuna alaiha wayuqarraruna biha wayujzauna biha. Sasa Mwenyezi Mungu atawaita awasimamishe mbele ya amali zao, yani na wafanye iqrar, waamini kwamba ndio waamini vile walifanya, na baadaye Mwenyezi Mungu awape malipo yao, na malipo hayo itakuwa ni jahannam, wa na'udhu billahi minha. Wa fi arfati alqiyama alhawd almawrud li Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na siku ya kiyama Waislamu, Arfa ambayo ni kiwanja watu watakuwa wamesimama ndani ya hiyo kiwanja, utakuta pale nini? Alhawd, hawd ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawd ndo nini? Itakuwa ni maji, itakuwa ni maji na ile joto na shamsi, jua kali, watu watapata fursa ya kunywa kwa haya maji ya haudh, watu wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mauhu ashaddu bayadan min al-laban. Kwanza haudh itakuwa yani ni nyingi siku ya Kiyama, Na kila mtume atasimama kwa haudhi yake na watu wake ambao walimwamini, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atasimama karibu na hii haudhi. Tayeb, wanatuambia mauhu ashaddu bayadan min al-laban, haya maji ya haudh, maji hayo yani ana white color, ni maji ya white sana kushinda maziwa. Subhanallah, maji haya ni meupe sana kushinda maziwa. Wa ahla min al-asal, na ni maji ambayo ana utamu sana kushinda asali. La ilaha illa Allah. Tuluhu shahr, haya maji urefu unaweza kuyatembea mwezi mzima kumaliza urefu wa haya maji. Wa ardhuhu shahr, na length ya haya maji unaweza kutembea mwezi mzima pia. Allahu akbar. Aniyatuhu adadu nujumi samaa, vitu ambavyo tutatumia kufuta haya maji ni vingi kama zile nujumu stars ambazo ziko mbinguni. Allahu akbar, nyota ambazo ziko mbinguni. Tizama binika ambazo zimo ndani hapo zenye tutachukua kutumia maji, kuchukua maji ni nyingi kama nyota Mwenyezi Mungu aliumba mbinguni, na nyota ambazo ziko mbinguni billions and billions. Allahu akbar. Man shariba minhu sharbata, mtu akijaribu kunywa kwa haya maji sharba, yani mara moja tu, lam yazma ba'daha abada, hatosikia kiu baada ya kunywa kwa haya maji hata mara moja. Subhanallah. Baada ya Waisraeli, baada ya watu kunywa kwa haya maji ya haudh, kitendo kingine kitakuja ni as-sirat, watu kupita kwa sirat. Sirat, mtu anaweza kujiuliza ndio nini? As-siratu mansubun ala matni jahannam, hii ni njia ambayo iko juu ya jahannam. Njia Mwenyezi Mungu aliiumba akaiweka juu ya jahannam. Subhanallah. Wa huwa aljisru alladhi baina aljannati wan nar, na hii ni jisr, yani ni bridge ambayo iko baina ya moto na janna. Yani mtu yoyote kuingia pepo lazima apite kwa sirat. Mtu yoyote kuingia janna lazima atapita kwa sirat, juu ya sirat. Yamurru nnasu alayhi ala qadri a'mali, watu watapita juu ya sirata kutegemea kwa vitendo vyao, yani kulingana na vitendo walifanya. Kila mtu ana vitendo vizuri vingi atakuwa na spidi kali, na vile mtu hana vitendo na ndio vile spidi yake itakuwa hivyo hivyo. Faminhum man yamurru kalamhi albasar, Allahu akbar. Kuna watu watapita juu ya sirata kama lamhu albasar. Lamhu albasar ni vile mtu yani ukifungua macho unafumba, wewe tazama hii spidi, fungua alafu fumbe macho, hiyo ndio spidi yao kupita kwa sirata. Lakini hawa italingana na vitendo vyao, watakuwa na vitendo kweli, sio mizaa, watakuwa walitumikia hii dini ya Uislamu. Faminhum man yamurru kalamhi albasar, hiyo ndio sehemu ya kwanza, hiyo ni pati ya kwanza. Pati two, wa minhum man yamurru kalbaraq, Allahu akbar. Na kuna watu watapita juu ya sirata kama baraq. Albaraq, subhanallah, kwa Kinyarwanda tunasema uburaj, lakini sijui kwa Kiswahili naweza kusemaje. Naona mvua ikiwa inanyesha, kuna kitu kinaweza kuwaka hivi, alafu ukasikia sauti baadaye ikiaka, hiyo ndio wanaita baraq. Baadaye tunasikia sauti, hiyo wanaita arrad. Sasa kuna watu watapita kwa sirata kwa speed kama ile speed ya kile kitu kinatumia speed ya albaraq. Wa minhum man yamurru karrih, kuna watu watapita kwa sirata kama upepo. Tizama speed ya upepo Islam, kuna watu watapita pia kama upepo. Wa minhum man yamurru kalfarasi aljawad, na kuna watu watapita kwa sirata kama farasi zile zinakimbia sana. Kuna watu watapita kwa sirata kama zile farasi ambazo zinakimbia Kimbia sana, zina spidi ya juu sana. Kwa pamoja Waislamu, faminhum man yamurru karikabi libil, na kuna watu watapita juu ya sirata kama rikabi libil, kama ngamia vile zinakimbia ya. Wa minhum man ya'du adwa, na kuna watu watapita kwa sirata kwa hii spidi ya kawaida mtu anatumia kutembea tu akiwa na spidi sana. Wa minhum man yamshi mashya, na kuna watu wanapita juu ya sirata mashyan, yani wanatembea tu jinsi ya kawaida. Wa minhum man yazhaf zahfan, na kuna watu subhanallah watapita juu ya sirata sio kutembea, bali ni yani kama ni fight, yani kupita juu pale. Wa minhum man yukhtafu fayulqa fi jahannam, kuna watu watapita juu ya sirata, yani wanatumia tumbo kutembea juu ya sirata, na kuna watu hawataweza, na vile wakianza kupita juu wanaanguka wakaanguka kwa jahannam. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe. Fa inna al-jisra alayhi kalalib. Allahu akbar. Juu ya sirata kuna yani kalalib, zimejaa pale mbwa, zimejaa pale, zinachukua watu, yani takhtafu nnasa biamalihim, zinachukua watu kulingana na matendo yao. Yani ukiwa hauna vitendo vizuri vya kukufikisha peponi, inaweza kuchukua ikakuangukisha chini pale. Faman marra ala sirat dakhala aljanna, mtu akipata fursa ya kupita kwa sirata vizuri ataingia pepo, ataingia pepo. Idha abaru alayhi, watu wakipata fursa ya kuingia pepo, waqifu ala qantaratin baina aljannati wannar, watasimamishwa sehemu ambayo iko baina ya janna na moto, inaitwa qantara. Fayuqtasu libadihim min ba'd. Allahu akbar, wafanyiwe kisas. Ukiwa umemdhulumu mwenzako hauwezi kuingia pepo kabla ya kulipa yale madhlama. Kondoo kwa kondoo, ng'ombe kwa ng'ombe, mbuzi kwa mbuzi, mtu kwa mtu, yani hata hayawanati, animal, hata watu wa binadamu, kila mwenye alimdhulumu mwenzake lazima arudishe haki. Kwa hatari wa Islam, hiyo nafasi inaitwa qantara, inaitwa qantara, iko baina ya janna na moto. Wayuktasu libadihim min ba'd, watu wafanyiwe kisas baina yao. Faidha ghudhibu wanuqu, baada ya kusafishwa na baada ya mtu kulipa, udhina lahum fi dukhuli ljanna, hapo ndo Mwenyezi Mungu atawakubalia kuingia peponi. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin, kama vile Allah anatuambia Mwenyezi Mungu hatakubali mtu yote kuingia peponi na ana uchafu ndani ya moyo wake abadan. Lazima watu wasafishwe kwanza. Allahu akbar. Wa awwalu man yastaftihu baba aljanna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na mtu wa kwanza ambaye atapiga hodi kwa milango ya pepo ataomba waifungue ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa awwalu man yadkhulu aljannata min al-umami ummatuhu sallallahu alayhi wasallam, na umma ya kwanza ambayo itapewa ruksa ya kuingia peponi ni umma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya salam, hadithi ya Mtume inasema sufuf lines, mistari ambayo iko itakuwa peponi itakuwa ni 120 safan, 120 lines, na miongoni mwa hizo safu 80 yani 80 zitakuwa ni sufufu za ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam pekee, 40 pekee, na ndo zenye za umma zote ambazo zilianza kwanza kwa Adam mpaka nani, mpaka Isa Yesu. Hadha huwa, hizo ni ubora wa ummati hii, umma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Omar, vitu vya kusoma ni vingi sana kuhusu barzakh na akhera, lakini nikipata fursa ya part 2 tutaanzia walahu sallallahu alaihi wasallam fi lqiyamati thalathu shafaat, na siku ya kiyama mtume atafanya shafaa za mara tatu. Hizo shafaa, na ndio naomba Sheikh Umar aifanye iwe topic yetu alqadim, kwa sababu Mambo ya kuzungumzia hapa ni mambo mengi sana, hatuwezi kuyamaliza, na naogopa kwamba watu wanaweza wakaanza kusahau penye tumeanzia. Darsa yetu ilikuwa ni hayatul barzakh, maisha ya barzakh, maisha baada ya kifo, lakini tumeendelea sana tukafika hata kiyama, tukafika hata sirat, lakini bado sasa hivi hatukuingia pepo, bado tumesimama kwa kantara, na hapo ndo tutaanzia. Na omba tumalizie hapa kwa sababu hii ni muhadhara mashallah nzuri. Hivi tumesema tumesoma saa na dakika 15, tunaweza kuchukua kama dakika 30 hivi tukareceive maswali tukayajibu insha Allah. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sheikh Umar yupo?
Naam, shukran Sheikh, nipo. Shukran na jazakallahu khairan. Tunashukuru sana Sheikh kwa darsa hili ambapo kwamba ulikuwa ukitufundisha na kutukumbusha kunako maisha ya barzakh. Kweli ndugu zetu Waislamu, kwa kweli kama vile Sheikh alivyozungumza, habari hizi au maisha haya ya barzakh ni maisha marefu sana kabisa, ambapo kwamba kuna mengi pia kujifunza ndani yenu, na kiasi hichi ambacho shekhe katudarasisha kwa kweli tunashukuru. Insha Allah fursa itakayopatikana baadaye tunaweza kuendelea insha Allah kwenye part 2 ya mada hii ili tuzidi kuelimika zaidi insha Allah. Hivyo basi ndugu zangu Waislamu, ningependa labda kutoa fursa insha Allah ili tupate kuelimika zaidi kunako yale ambayo labda hatukubainikiwa zaidi kunako darsa la shekhe, na tunatumia utaratibu ambao tunauzoea kubonyeza star au nyota mara mbili kwenye simu yako ili simu yako itoe kwenye mute na upate kusikika insha Allah, na kadhalika waweza kutuma swali kupitia njia ya text message kwenye namba zangu au namba za Sheikh Salum. Namba zangu kwa wale watu wapya ambao wanatufuata ni 202 262 5134 au namba ya Sheikh Salum ambayo itakuwa ni 2 5 512 627 7009. Na kwa wale ndugu zetu ambao kwamba wako kwenye web wanaweza wakatumia chat room kwenye web mtandao wa Uber Conference ili tufikishe insha Allah swali lao kwa niaba yao. Karibuni ndugu zetu katika imani. Naam, nimepokea kuna line hapa ya Toronto. Nipende kumkaribisha ndugu yetu hapa kutoka Toronto insha Allah, Canada. Kama na swali anakaribisha salama na line yako kwa wazi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu Bwana Hilal.
Bila kupoteza muda tunatoa shukrani sana kwa hii mada. Mada imekuwa nzuri kabisa, imetuamsha alhamdulillah. Bila kupoteza muda, swali langu nilikuwa ni limoja tu kuhusu yule mtu ambaye atayefufuliwa na thawabu nyingi, alafu baadaye zile thawabu zote zikachukuliwa mpaka ikafika kapelekwa motoni. Je, atakuwa na hali gani kule kaburini kabla ya kufufuliwa? Na je, ataenda motoni milele au itakuwaje?
Naam, karibu.
Nadhani limeeleweka.
Swali lako ni kwamba kwa mtu ambaye amekuja na thawabu nyingi
Ndiyo.
kaburini, je, tunasema na madhambi madogo ambayo amekuja nayo ataadhibiwa muda fulani kisha ataingia peponi milele au motoni milele? Ndio swali lako hilo.
Nimesema hivi, ule mtu atakayefufuliwa siku ya Kiyama
Aha.
amekuja na thawabu kabisa za kumtosha, alafu baadaye kwa wale atakuwa aliwadhulumu au akawaonea au akawateta, wakachukua zile thawabu zake, akabakia hana kitu.
Sadaq.
Je, atakuwa na hali gani katika maisha ya barzakh? Na je, ataenda motoni milele? Ndio swali langu hilo.
Sadaq.
Naam, Sheikh Ashraf, sijui kama swali limeeleweka upande wako. Unaweza karibu.
Barakallahu fikum, nimeelewa alhamdulillah.
Naam. Naam. Naam.
Kuhusu swala la mwenzetu al-akh, ndugu yetu ambaye ameuliza kutoka Toronto, na salamu ziwafikia Waislamu hapa Toronto, ni kwamba mtu akija siku ya Kiyama na ni hadithi ya Mtume inasema inamuita muflis, na Mtume aliuliza atadruna man almuflis, unamjua nani muflis? Mtu ambaye atakuja akafilisika sana, akapata hasara sana siku ya Kiyama. Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza wasahaba, walikuwa wao wanajua mtu amefilisika ni mtu hana pesa hata kidogo. Wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, mtu ambaye hana dirham yoyote, hana hata pesa kidogo na hana maisha yoyote kabisa, ameishiwa kabisa. Mtume akasema la la la, huyu sio mwenye nataka. Akasema almuflisu min ummati, mtu ambaye amefilisika sana kwa umma yangu kushinda wote, man yati yauma alqiyama, ni mtu ambaye atakuja siku ya Kiyama bisalatin, na atakuja na sala, amesali kabisa, wa salati au siyami, kufunga, aliwahi kufunga sana kabisa na sunna nazo, wa zakati, na ikiwa ni zaka alitoa sana, wa haji, na hija alifanya sana ha? Lakini pamoja na hayo yote, wayati qad shatama hadha, lakini akaja na pamoja na hayo yote mazuri, na kuna mtu alitukana, alimdhuluma, akamtukana matusi kweli kwa dhulma, hakumfanya kitu chochote. Wadaraba hadha, na atakuja na kuna mtu alipiga kwa dhulma, kumpiga tu hakumfanya kitu chochote. Waakala mala hadha, na kuna mtu alikula mali yake dhulma, mdhulumu, sasa pesa hakumrudishia pesa zake. Waakala mala hadha wasafaka dama hadha, na kuna mtu amemwagia damu, aliua mtu dhulma, kamdhulumu damu yake akaimwaga. Mtume akasema fayuti hadha min hasanatihi, watalipa kwanza hao wote umedhulumu, mwenye ulipiga, mwenye ulishtumu, mwenye ulimwaga damu yake, mwenye alikuwa pesa ukakataa kumrudishia, mwenye yani kila mwenye ulidhulumu, wakaanza kulipa kwa matendo yako mazuri. Fayuta hadha min hasanati, wakaanza na huyu anampa sala zake, huyu anampa hija zake, huyu anampa sadaka zake, huyu anampa, yani wanawapa kwa vitendo vyako. Yani hiyo siku ya Kiyama sio kulipana kwa pesa, la, ni kulipana kwa amali. Watawapa amali zako nzuri vitenda zilikuvunja kweli. Na mtu anaweza kuishiwa, inawezekana akalipa lipa lipa mpaka akaishiwa kabisa. Mwenyezi Mungu akasema fa in faniyat hasanatu, hadithi Mtume anasema kwamba neema yake akimwishia akaisha, ukhidha min sayiati, Mwenyezi Mungu ataamrisha wachukue kwa mabaya yake alifanya, wawape yani wale wale wanaanza kila mwenye dhulumu wanampa kwa matendo yako mabaya, wanachukua matendo yake mabaya wanakupa wewe, ukhidha min sayiati, yani wale ambao ulidhulumu watakuwa wanapunguza kwa madhambi yao wanakuwekea kwako wewe ambao umewadhulumu. Hadithi inasema mpaka level ya kwamba atabaki hana kitendo kizuri chochote na atabaki amejaa na madhambi ya wale wenye medhulumu. Mwenyezi Mungu anasema thumma turiha fi nar, Mtume anasema kwamba alafu waamrishe kwamba huyu mtu wamrushe motoni, Mwenyezi Mungu atuepushe na motoni. Sasa huyu mtu akimrusha peponi na hana kitendo kizuri chochote, bala na madhambi pekee, lakini ana la ilaha illa Allah, inawezekana kuwa alikufa ni Muislamu. Hadithu albitaqa, hadithi inazungumza kwa kadi. Kuna kadi inaitwa bitaqatu la ilaha illa Allah. Kuna watu watakuwa motoni na hawana jambo zuri lolote walifanya, lakini wana la ilaha illa Allah, ni Waislamu. Mtume anatuambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatuma malaika walete vitabu dawawin, vitabu na vitabu vimejaa madhambi pekee, hawana kitendo kizuri chochote. Mwenyezi Mungu awaambie, tizameni vizuri, kuna bitaka, kuna kadi imeandikwa la ilaha illa Allah ndani ya hiyo vitabu. Yaani huyu mtu pamoja na yote, lakini amekufa na la ilaha illa Allah, ni Muislamu asi, lakini muwahid, alikufa na tauhid.
Baada ya kukuta hii kadi, Mwenyezi Mungu awaambie pimeni vitabu vyake vya maasi, ya madhambi yake, pia kwa mizani, na hili bitaka mlete mweke kwa mizani nyingine. Wakipima hii kadi ambayo imeandikwa la ilaha illallah itakuwa na uzito kushinda vile vitabu vyote. Na ndio sababu Mwenyezi Mungu akaamrisha wamchukue pepo. Ina maana mtu yoyote akiingizwa motoni na hana amali yoyote nzuri, lakini alikuwa na shahada, amekufa na la ilaha illallah, hata kikawia moto miaka milele na miaka na miaka, kuna mara itafika ingizwe peponi, kuna mara itafika aingizwe pepo. Hii kitu lazima Waislamu waifahamu. Khilafan lil khawarij, na hapa ndio tunatofautiana na makhawarij ambao wanaona kwamba mtu akifanya dhambi kubwa anatoka kwa Uislamu na atakaa motoni milele na milele. La, sisi aqida ya Ahlusunnati Waljamaa, aqida ya Mtume na masahaba ni kwamba usatu lmuwahidin, usatu lmuwahidun, yani watu ambao watakufa wana tauhidi, lakini ni watu wa madhambi sana, hata wakiadhibiwa ndani ya kaburini, wakiadhibiwa moto wa jahannama miaka na miaka, lakini kuna time itafika waingizwe pepo kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Nadhani nimeeleweka vizuri, wallahu a'la wa a'lam.
Naam, shukran Sheikh Ashraf kwa swali hili. Natumai kwamba ndugu yetu Bwana Hilali swali lake amepata majibu ambayo ameridhia. Basi ikiwa kama kuna la ziada inshallah tutakufahamisha Bwana Hilali. Naam. Khair inshallah, naona Bwana Hilali labda yuko busy. Almuhimu, nimepokea swali jingine kupitia njia ya text message. Ndugu yetu na masuala mawili. Swali la kwanza anasema ni ipi ishara? Je, kuna ishara au sign ambayo inaonesha, ambayo inaweza ikamuonesha mwanadamu au Muislamu mwisho kupata mwisho mwema kabla ya kufariki? Kuna signs au ishara ambayo inaweza ikamuonesha mwanadamu kwamba mwisho wangu ni mzuri. Mwisho wa swali la kwanza.
Naam, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almu'minu yamutu bi'araqi jabinihi, mwaminifu akifa tunakuta ametoa jasho kidogo, yani kwa hapa kwa kesi yake, yani tunakuta jasho kidogo, yani ni alama nzuri ya mwamini, ya mwaminifu hii. Hata Mtume vile alifariki alikuwa na hii jasho kidogo kwa kichwa yake au kwa fesi yake. Yani alamati zipo, na min alamati za hizi zote kuna mtu kwenda kufa akasema nani mwenye ananidai, akalipa watu wote ambao ana deni zao. Baada ya kulipa watu wote na akaomba msamaha kila mwenye alifanyia kitu kibaya, baadaye akafa. Hizi zote ni alamati zinaonyesha kama mtu amekufa vizuri. Na alamati za watu ambao wamekufa vizuri ni mtu kufa yaumul jumaa, yaumul jumaa au lailatul jumaa, na usiku wa Jumaa au usiku ya Ijumaa. Yani hii ni ishara nzuri pia. Na miongoni mwa ishara za mtu kuwa na mwisho mwema ni mtu kufia msikitini. Pia mwisho mwema alhamdulillah, kufia ndani ya sala, kufia kwa hija. Kwa hadithi ya Abdullah ibn Abbas, walimkuta mtu kwa Arafa alianguka akaanza kichwa chake chini akakufa, alikuwa amevaa ihram. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, akasema kwamba huyu mtu wamuoshe na maji, lakini wasifanye nini, wasifunike nywele zake, yani wasifunike kichwa chake. Muhrimu wakimzika hawafuniki kichwa chake, kwa sababu alikufia ndani ya ibada hii nzuri sana. Huyu ni mwisho mwema, na watu wengi tofauti sana. Husnul khatima, ishara ni nyingi sana. Mtu kufa akawa anatamka la ilaha illa Allah, hiyo ni ishara nzuri ya mwisho mwema pia. Mtu kufa yani ishara ni nyingi, hatuwezi kuzimaliza. Hizi zote tumetaja ni ishara, ni signs ambazo zinaonyesha mwisho mwisho mema. Wallahu a'la wa a'lam. Na nyinginezo ambazo hatujatamka sasa hivi kwa sababu ya muda. Wallahu a'lam.
Naam, wallahu a'la wa a'lam. Shukran Shekhe kwa ufafanuzi huu. Natumai kwamba muulizaji amefaidika na sisi wote wasikilizaji kadhalika tumefaidika. Kwa kweli tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Shekhe ulivyozungumza, hatukinge kabisa madhambi haya ya kumkosea mwanadamu mwenzako, kwa sababu bila shaka kama ulivyotufundisha leo tutalipa, lazima tulipe kwa yale makosa ambayo tumekosea wanadamu wenzi wetu, na ili tusije kuwa muflis tukafilisika kwa kweli.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli atukinge na hilo. Vile vile katika swala la hiyo kadi bitaka ambayo imezungumzia kadi ya la ilaha illa Allah kwenye vitabu vyetu vya matendo, ndugu yetu huyu anauliza, anasema anaomba ufafanuzi kidogo, kama kwa yule mtu ambaye ametamka la ilaha illa Allah akawa Muislamu, lakini baadaye katika maisha yake akaritadi, huyu vipi hatima yake, maisha yake yote ni motoni?
Naam. Naam.
Mwisho wa swali.
Naam. Aqulu wallahu a'lam ni kwamba al-ibratu bil khawatim, yani kitu kinatizamwa ni mwisho, sio mwanzo. Innama al-a'malu bil khawatim, vitendo vinaangaliwa kwa vile mtu amemaliza, sio vile mtu ameanza. Sasa hivi Ashraf amekaa hapa anafundisha Waislamu, mashallah, muhadhara nini na nini, aya na hadithi, waliyadhu billah, lakini amemalizika vibaya. Mwenyezi Mungu atuepushe mwisho mwema, mwisho mbaya, sababu Waislamu mtu akitamka la ilaha illa Allah inamuingiza kwa Uislamu. Naam, mtu akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu anaingia ndani ya Uislamu. Lakini mtu anaweza kutamka la ilaha illa Allah baada ya miaka kartadi, fartadda, akawa ameritaji ile la ilaha illa Allah yake potelea mbali. Akifa kabla ya kurejea kufanya tauba kurudi kwa Uislamu, huyo anakufa ni kafir pia. Na hii ni bitaka ambayo tulikuwa tunazungumza, sio bitaka ya kila mwenye alitamka tu la ilaha illa Allah. La, ufafanuzi ulikuwa mdogo kwa sababu mambo ya kusoma ilikuwa mengi sana hapa, lakini kinaweza kusema bitaka ya la ilaha illa Allah ile card ni wale ambao walikufa bado wanaiamini la ilaha illa Allah, sio wale ambao waliingia Uislamu wakafartaddu alafu wakatoka. Hata zama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu walimwamini Mtume, baada ya kufa kwa Mtume wakartadi, wakatoka kwa Uislamu, wakafa hata wakufanya tauba. Hao hawawezi kuingia kwa watu ambao watapata hii fursa ya bitaka ya kadi ile. Kwenye tunazungumzia ni watu wana la ilaha illa Allah, wakafa bado wana la ilaha illa Allah. Wallahu a'la wa a'lam.
Allahu a'la wa a'lam. Shukran Shekhe kwa kuliweka swali hilo wazi, la bitaka hiyo au kadi au karte hiyo ya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Naam, ndugu zangu Waislamu, swala ambalo nimepata hapa kwenye text message, Sheikh Ashraf ndugu yetu huyo anasema kwamba kweli tunashukuru sana, tumefaidika zaidi sana, na leo umetufundisha kwamba mtu anapofariki katika kaburi, pale anapokuwa ameingizwa katika kaburi kuna fitna na adhabu, fitna za kaburi na adhabu za kaburi. Ukasema kwamba fitna ni yale maswali matatu ambayo mwanadamu anaulizwa, na kuna vile vile kuna adhabu. Anasema mimi katika mafunzo ambayo nimepokea ni kwamba anapofariki mwanadamu, roho yake, nafsi yake huchukuliwa na ikapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anataka kujua ni mahali gani ambapo kwamba inapelekwa huko, na vile vile kwenye kaburi, je, ni kiwiliwili ndio kinaadhibiwa au nafsi hurejea kaburini na kuungana tena na kiwiliwili na vyote viwili ikawa imeadhibiwa au nafsi ndio inakuwa inaadhibiwa yenyewe? Mwisho wa swali.
Naam.
Naam.
Naam. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naam. Na mtu akifariki, kwanza kufariki ni kwamba roho imeachana na mwili, Yani huko ime separate na mwili yani. Sasa roho za watu ziko na kismu mbili, types mbili, yani kuna kismu ya wale waja wazuri ambao watu wa peponi, na kuna kismu ya wale watu wabaya ambao walifilisika sana duniani. Mwenyezi Mungu atuepushe. Ikiwa ni mtu amefariki, mja mwema, mja ambao anampenda Mwenyezi Mungu sana, wanatuambia vile wamalaika wanakuja hata kuchukua roho yake, wanaichukua biikram, wanaichukua kwa heshima sana, na wanaipeleka fasi nzuri sana mbinguni. Na ikiwa ni mtu mbaya, roho yake inakuwa inanuka sana, inanuka sana pia. Lakini hii roho kuna wenye wanaichukua fasi, lakini fasi pia mbaya. Allahu aalam, fasi hii sijui, Allahu a'la wa a'lam. Lakini baadaye tulizungumzia kwa darsa yetu kwamba mtu akimaliza kumzika, baada ya kumfikisha pale ndani, roho inarudishwa kwa mwili wake, hawezi kuuliza yale maswala. Wakawa wanamuuliza zile swali tatu, man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, akawa anaweza kuzijibu. Akizijibu vizuri, na maana atakuwa mtu mzuri, anaanza kupata malipo yake mema hapo kaburini hapo kabisa, na roho yake anayo kabisa vizuri sana. Hiyo tumetaja kabisa vizuri. Na mtu akianza kupata malipo yake ni malipo mpaka siku ya Kiyama. Na mtu akianza kupata adhabu pale kaburini, ni kwanza mara yenye wanamwadhibu ni mpaka siku ya Kiyama. Nasalullah salamata wal afia. Sasa hapo ndio tumeeleza kwamba baada ya kumweka mtu kaburini, roho inarudi ikawekwa kwa mwili, alafu akawa anaulizwa, na ikiwa ni kuadhibiwa au ikiwa ni kuneemeshwa, kuwa kupewa malipo mazuri, pia ni ruhu wal jasad, yani ni roho na mwili. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam, shukran Sheikh. Na muulizaji mwingine hapo hapo aliuliza suala hilo hilo kwa bahati nzuri, lakini yeye huyo muulizaji wa pili akaendelea kwamba kusema na ikiwa kama ni kiwiliwili kinaadhibiwa pamoja na roho, kitaadhibiwa vipi kiwiliwili, au kitaendelea kuadhibiwa vipi kiwiliwili na kitakuwa kimesha labda kuharibika na kuoza na kuwa kama ni skeleton.
Naam.
Naam.
Na vile hadithi, kuna hadithi ambayo sikuitaja vizuri, nimalize ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasema kwamba yule mtu wakimpiga ile mirzaba, yani tunaweza kusema kama nyundo ya chuma ya hadid, wakikupiga mtu ana yani kichwa kinaharibika vibaya sana, yani mtu anaweza anageuka kama hivi putu akiziweka ndani ya ile chuma yake, yani mtu anaharibika wote, lakini Mwenyezi Mungu akaamrisha mwili ukajitengeneza mara nyingine. Ikiwa adhabu zinaendelea ndio hivyo hivyo mpaka subhanallah, badalnahum juludan ghayraha, Mwenyezi Mungu anawabadilishia kama watu wa motoni, watu wa motoni wakiwa wanaadhibiwa na moto wa Jahannam, wa mtu wakikuweka motoni, mwili unaisha kabisa mapema, lakini Mwenyezi Mungu akasema badalnahum juludan ghayraha, tunawabadilisha tukawapa skin, tukawapa miwili mingine mpya, liyadhuqu aladhab. Alilla ni kwamba wasikie vizuri sana adhabu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuepushe sana na hizi adhabu al-qabr na adhabu jahannama pia. Na ndio sababu kuna hadithi nzuri sana siwezi kumaliza kabla ya kuitaja, ya Mtume anasema kwamba idha tashahada ahadukum, mmoja miongoni mwenu akifanya tashahud, tahiyatu lillah wassalawatu wattayibat, maliza akamwambia Mtume akamaliza, falyasta'idh billahi min arba, amwombe Mwenyezi Mungu amwepushe na mambo manne. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, ay Allah nakuomba niepushe na adhabu jahannam, wa min adhabi alqabr, na adhabu alqabr pia, wa min fitnati almahya, uniepushe na fitna za maisha zote, walmamat, na zile sala tatu ambazo tumesema mtu anauliziwa akifika kaburini, wa min sharri fitnati almasihi ad-dajjal, na uniepushe pia na fitna za Masihi ad-Dajjal. Yani hivi vitu vinne, mtu usimalize kuswali kabla ya kuomba hivi vitu vinne, Mwenyezi Mungu akuepushe navyo bali. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam, shukran Sheikh, dua muhimu sana kabisa, dua muhimu sana katika tashahud wakati wa sala inshallah.
Naam.
Tunashukuru sana kwa kutukumbusha hilo na kutufundisha hiyo dua. Natumai inshallah ndugu zetu Waislamu wote ambao pamoja tujitahidi inshallah dua hii tuna tabia ya kuisoma kila mara.
Naam, ama suala la kufuata, ndugu yetu huyu anauliza, anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, tunashukuru sana kwa kweli kwa darasa lako la leo ambalo limejaa na mengi tu ya kujifunza. Ama swali lake anasema kwamba kwa wale Waislamu au wale Waislamu ambao kwamba walikuwa ni wanatenda matendo mazuri, kwa sababu moja au nyingine wana ujira uliokuwa mkubwa, lakini kwa sababu moja au nyingine yale matendo yao au thawabu zao zikawa zimechukuliwa. Sasa hawa watu maisha yao ya kaburini yanakuwa vipi?
Allahu a'lam, Allahu a'la wa a'lam.
Naam.
Wallahi Mwenyezi Mungu ndo ana ilmu nyingi sana, sina hapo. Allahu a'lam, Allahu a'lam.
Shukran Sheikh, na jibu hilo ni nzuri, Allah kujaza kila la kheri kwa jibu hilo.
Naam,
Naam.
naam,
Tuingie tena kwenye swala lingine la kufuata ambalo limenijia kwenye njia ya text message. Dada yetu anauliza anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina maswali mawili, swali lake mawili. Swali la kwanza, mtu akifariki amefariki kwa kuwa kuungua na moto au kufa kwa maji, je, huyu atapunguziwa adhabu za kaburini?
naam, naam,
Swali la kwanza hilo. Hebu tujibu swali la kwanza, tutajibu la pili inshallah.
naam,
Naam.
naam. Kuna watu tunao kwa Uislamu. Kuna mtu anaitwa al-ghariq au yani mtu akifia ndani ya maji au mtu akifia ndani ya nyumba, nyumba ikamwangukia hajum. Na kuna mtu harq, mtu pia akafia ndani ya moto. Hawa ni watu ambao ukiwatizama wakifa kifo hivi ni vifo ambavyo mtu anakufa vibaya sana. Ndio sababu kwa ile hadithi nasema mashuhada, watu ambao ni mashahidi, na pia hawa wanaingizwa kwa mlango wa mashahidi. Lakini hapa shahada za hawa sio shahada kama mtu amekufia ndani ya jihadi, la, yule mtu wa jihad tofauti nayo kwa wale watu wote wamebaki ni kwamba yeye hawezi, hawamuoshi, yani hamna mambo ya kumuosha yani na maji nini, haimo hiyo. Lakini hawa wote mashuhada wenye wote wamebaki wanaoshwa vizuri sana na maji, in amkana, ikiwezekana. Au kama mtu amekufia ndani ya moto haiwezekani kumweka maji mathalan. Na hao watu yani wakikufa kama hivi, kuna mtu anaweza kuugua kabisa na moto akamchoma mpaka kaisha yeyote, mwili mzima kabisa kaisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ana uwezo kwa kila kitu. Wa ma dhalika ala Allahi biaziz, na sio kitu kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa huyu mtu pia na yeye anapita kwa maisha kama mtu ambaye tumezika vizuri kabisa, safi sana. Walhadithu fi dhalik, hadithi ambayo tunayo ni rajulun min bani Israil, ni mtu ambaye aliishi kwa Bani Israil zamani, aslafa ala nafsi, yani asrafa ala nafsi, alitenda matendo ambayo mabaya, alifanya madhambi sana, madhambi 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 madhambi. Kabla mautihi, kabla kifo chake, akasema, akaambia watoto wake, in mitu, in ana mitu, nikifariki, faahriquni, naomba mnichome niishi, chomeni mimi kabisa, niishe mwili mzima uishi. Thumma baadaye mchukue sehemu moja ya ile, yani ukibaki, yani wanahitaji, naomba nisaidie sana hapa kwa Kiswahili.
Naam, naam.
Unajua mtu akimchoma kuna baki nini? Jivu.
Majivu yani, naam, majivu.
Yani wachukue sehemu moja wairushe ndani ya upepo iende juu, na sehemu nyingine ya jivu waiweke pale ndani ya maji. Yani yeye khauf min liqai llah, yeye anaogopa kukutana na Mwenyezi Mungu. Anasema yeye akimaliza kumchoma, chukueni jivu langu, yani sehemu moja mvushe ndani ya pepo, nyingine mvushe ndani ya maji, kwa sababu sitaki kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, naogopa sana. Falamma mata hadha rajul, huyu jamaa alipomaliza kufa wakamchukua wakamchoma. Baada ya kumchoma akabadilika kuwa ni jivu la baki, wakachukua sehemu kama vile aliwaambia kabisa, mmoja wanarusha juu pepo, upepo wanachukua, nyingine wanaweka kwa maji. Baada ya kufanya hayo yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha ile wamemwaga tu na ile wameweka ndani ya maji, akaamrisha ijikutanishe sehemu moja, iongeze kuwa ni yule mtu.
Mwenyezi Mungu akamleta mara nyingine kwa sura yake na kwa mwili wake, akamuuliza madha hamalaka ala hadha ya abdi, kitu gani kimekupeleka ufanye kitu kama hiki mja wangu? Akasema khashyatuka ya Rabb, nikukuogopa ya Allah, nimeona sina amali yoyote naweza kukutana nawe nayo ya Rabb. Mwenyezi Mungu akamtizama akasema qad ghafartu lak, nimekusamehe madhambi yako yote, kwa sababu kile kenye ulikuwa nacho tu cha kuniogopa nimekusamehe madhambi yako. Mahalu shahid kenye tunataka kwa hii hadithi ni kwamba tazameni huyu mtu ambaye walimchoma wakammaliza yote yote, lakini Mwenyezi Mungu akamrejesha. Inamaanisha kwamba hata mwenye amekufia kwa moto, hata mwenye amekufia wapi, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumpitisha kwa yale maisha kama huyu mwenye tumezika anapita hayatul barzakh. Hata malaika wakamkujia, wakamuuliza yale maswala, ikiwa ni adhabu atapata, ikiwa ni naimu malipo mazuri atapata. Wallahu a'la wa a'lam, wama dhalika ala Allah biaziz. Na hiyo sio jambo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, kweli kabisa, kweli kabisa. Jazakallahu khairan shekhe kwa kujibu swali hili. Ama swali lake la pili, anauliza anasema, je, mtu akimuota mtu aliyefariki na wanaongea naye katika ndoto na yale ambayo wameongea yakatokea kweli, vipi huyu mtu atakuwa katembelewa na nafsi ya huyu maiti? Mwisho wa swali.
Naam, Allahu a'lam. Sheikh Omar, wallahi sina ilmu yoyote kuhusu ndoto. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam, jazakallahu khairan shekhe kwa jibu hilo. Tunashukuru kwa kweli.
Naam,
Naam. Ndugu zetu Waislamu, tumpe fursa shekhe apate kupumzika, kama kuna swali la ziada moja au mawili inshallah. Tunakaribishwa kwenye line. Naona kumekaa kimya muda mrefu kwenye line huku. Karibuni kwa yote ambayo ana maswali upande wa line inshallah, wa au sauti direct. Naam, ukimya huo bila shaka ni ishara ya kuonyesha kwamba darsa limefika. Labda kuna swali ambalo nimepokea la mwisho kabisa ambapo kwamba nisubiri kidogo kwanza. Naona Bwana Msabah leo katutembelea, mashaallah, anaweza kuwa na swali inshallah. Mpe fursa aulize swali lake inshallah. Naam, hana swali. Basi swala ambalo limenifikia kwenye text message, ndugu yetu anauliza swali ambalo tutafungia mlango huu wa maswali. Je, swali linakuja hivi: je, hawa waliofariki wana uwezo wa kuwaona malaika na majini? Ndio mwisho wa swali.
naomba unirudie mara nyingine Sheikh Omar.
Swali linakuja kwamba je, waliofariki wana uwezo wa kuona malaika na majini, kuwaona malaika na majini?
Naam, mtu akifariki yani wakamzika akaingizwa kaburini mwa ndani pale penye atakuwa anaishi, ni kwamba malaika wawili wakimkujia wanamkujia kwa sura ambayo inalingana na vitendo vyake. Akiwa ni mtu ambaye alitenda matendo mazuri sana, wanamkujia kwa sura nzuri sana na perfume nzuri sana, na wanazungumza vizuri sana na wana uso nzuri, yani wazuri wasafi sana, yani kila kitu fresh. Lakini ikiwa ni mtu ambaye mtu Ilifika sana, alifanya vibaya sana, alitenda mabaya sana, wanamkujia kwa sura ya watu ambao wanaogopesha sana. Hadithi inasema wanakuja kwa sura ya blue, azraqani, yani wanakuwa ni blue, kala ya blue. Subhanallah, jiulize kala ya blue, na wanaogopesha sana. Ina maana mtu akiwa kaburini ana uwezo wa kuona hao malaika wenye wanamkujia, lakini akiwa mzuri na yeye pia anaona malaika kwa sura nzuri, na akiwa mbaya wanamkujia kwa sura ya kutisha. Nasalullah salamata wal afia. Wallah, alafu kuhusika kuhusu kuona majini, Allahu a'lam, hiyo sina ilmu yoyote. Allahu a'la wa a'lam, Allahu a'la wa a'lam.
Shukran.